Wilson, kwa ufukunyuku ambao wewe umepitapita hapa na kuweza kuchunguza, kudadisi, kipi ambacho umekibaini kipo nyuma ya pazia katika hili sakata?
Yeah. Ambacho kiko nyuma ya pazia ni kwamba Dube ni kweli anataka kuondoka Azam FC, na sio ishu ya juzi, ni ishu ya muda mrefu.
Ndio.
Yes. Yeye binafsi anaona muda ambao ametumika kwenye kikosi cha Azam FC miaka 4 tangu amekuja ule msimu wa 2020.
20.
Yes, so miaka 4 ametumia yeye binafsi yake anaona kama amesha hudumu au ameshafanya vya kutosha ndani ya klabu ya Azam. Umeelewa? So issue ya jana ni issue ya muda mrefu. Labda swali tu litakuja sasa, as to why alikubali kusaini mkataba mpya mwanzoni tu mwa msimu huu. Hiyo ni swali ambalo litakuja baadaye.
Baadaye, ndio.
Sawa. Lakini issue ya yeye kutamani kuondoka lipo na ni swala la muda mrefu.
Lilikuwepo.
Sasa swali lingine linakuja hapa. Kwa sababu wanasema huwezi kumkuta tumbili posta. Lazima akapelekwa. Si ndio? Kwa hiyo na hata hapa Dube hawezi kupeleka barua ya kutaka kuondoka, ya kuomba kuondoka Azam FC kama hakuna timu ambayo inamhitaji.
Inamhitaji.
So ni jambo la ukweli, ni jambo la hakika kwamba Dube kuna timu sio timu moja, kuna timu zinamhitaji
Ndio. Kutokea hapa hapa kwenye vilabu vya Tanzania.
kutokea hapa hapa. Sawa?
Ndio.
Na unajua ukiweka vilabu vya Tanzania unaweza ukataja vilabu 16. Sawa?
Vinavyoshiriki ligi kuu.
Timu za Kariakoo.
Timu za Kariakoo.
Sawa?
Kwa maana ya timu zote mbili.
Timu za Kariakoo zina uhitaji wa huduma ya Prince Mpumelelo Dube.
Dube. Aha, na hivyo vilabu vimepiga hodi sasa kwa mchezaji, si kwenda kwa Azam FC moja kwa moja.
Unaelewa sana? Eh?
Hivyo vilabu sasa vyenyewe vimepiga hodi moja kwa moja kwa mchezaji.
Yes.
Havijataka kukwepa kwepa, yani havijataka kupinda pinda kutafuta njia mbadala.
Yes. Kwa hali ilivyo inawezekana wameonyesha interest.
Okay.
Umeelewa? Inawezekana wameonyesha interest. Sasa interest wameonyesha wakati gani? Wakati tayari mchezaji amesha saini huu mkataba mpya, au wakati mkataba wake uliopita umekwisha kumalizika? Hiyo I don't know. Lakini issue iliyopo ni kwamba vilabu vya Kariakoo vimeonyesha interest.
Yeah.
Na kwa nini vilabu vya Kariakoo vimeonyesha interest? Labda hilo linaweza kuwa ni swali lingine. Sawa. Ni juzi tu hapa nilizungumza kwamba striking force ya Azam FC, sawa, ni striking force ambayo imekamilika kuliko ni striking force ya timu nyingine yoyote ambayo inashiriki ligi.
Ndio.
Sawa. Manake striking force ya Simba, striking force ya Yanga. Hakuna idara bora ya ushambuliaji ambayo naiona imekamilika kuizidi idara bora ya Azam FC.
Ya Azam FC.
Na why nimesema hivyo ni kwa sababu ya Prince Mpumelelo Dube. Maeneo mengine vilabu hivi vya Kariakoo wanaweza wakacompete na Azam, yani labda kwenye maeneo ya kuwepo kwa Faisal, kuwepo kwa Kipre, kuwepo kwa Lianga, hayo maeneo mengine vilabu hivi vingine vinaweza vikashindana na Azam FC. Lakini when it comes kwenye mshambuliaji kinara, mshambuliaji kiongozi, mshambuliaji wa mwisho, timu za Kariakoo hazina mtu kama
Prince Dube.
Prince Dube. Sawa. Na unakumbuka Esther, hapa tulizungumza hili swala kwamba kwa nini timu za Kariakoo kwenye mahitaji ya dirisha dogo la usajili, sawa, mahitaji yake ni kwamba kwa sababu hakuna muda wa pre-season, lazima ulete mchezaji ambaye amekwisha kuzoea mazingira ya ligi ili aje tu aingie moja kwa moja kwenye timu afanye kazi.
Ndio. Anaingia moja kwa moja.
Sawa, hapa tukawa tunajiuliza as to why Simba baada ya kumtoa Baleke na Phiri, yes, kwa nini walikwenda kuleta Pa Omar Jobe, kwa nini walikwenda na Fredi kipindi cha dirisha dogo la usajili?
Akina Baleke, Moses Phiri, Wakina Joe, wakamleta Freddy. Yes.
Sawa.
Sahihi.
Swali hilo tukalipeleka pia kwa Young Africans kwamba as to why, sawa, wamekwenda kuleta bwana Joe. Unajua siku hizi kumpamba hawasemi Joseph Gwede, wanasema Joe Gwede.
Nasema bwana Joe Gwede.
Kwa sasa hakuna kitu ambacho kina mpamba pamba.
Ndio.
As to why walikwenda kufanya usajili wa Joe Gwede.
Wa Joe.
So wakati haya yote hata msimu haujakamilika, taarifa hii ya wao kumtaka Prince Mpumelelo Dube. Maanake wana admit kwamba yale maswali ambayo tulikuwa tunahoji ya wao kwenda kufanya hizo sajili ambazo wamezifanya yalikuwa ni maswali valid.
Okay. Na yamekwenda kuanza kufanyiwa utekelezaji wake.
Yeah.
Shughuli inakuwa nzito sana. So wakati tunalitazama hili Wilson, kwa namna ambavyo ndani ya Azam taarifa kubwa zinaelezwa ya kwamba mawasiliano si mazuri baina ya Prince Dube pamoja na benchi la ufundi. Sasa hapa ukiweka unaanza kupata majibu, hiki kizungumkuti kitakwenda kumalizika kwa namna gani, licha ya ushawishi mkubwa wa baadhi ya wachezaji na watu wa karibu ya kwamba kaa, endelea kucheza, we deliver kile ambacho unakihitaji, lakini still benchi la ufundi na Prince Dube hakuna maelewano sawa sawa. Hii kwa kiasi gani inamwathiri pia mchezaji?
Of course hiyo ni moja kati ya factor. Pamoja na kwamba ameona kwamba amekaa muda mrefu kwenye kikosi cha Azam, na unajua huwa tunazungumza mara nyingi, pamoja na huu muda mrefu ambao Dube amekaa Azam, kitu pekee cha muhimu au kikubwa ambacho Dube amekuwa akikipata kwa Azam FC of course ni pesa.
Ndio. Yeah.
Lakini mchezaji hawezi kuishi kwa ajili ya pesa tu.
Ya pesa.
Baada ya pesa atahitaji mataji, baada ya mataji atahitaji kushiriki kwenye michuano mikubwa. Unajua sasa hivi timu za Kariakoo kama ambavyo tunaona kila siku ni sherehe. Vikombe vya nchi hii ni wao wawili wanagawana.
Wanagawana hiyo.
Kama Yanga hajachukua vyote, Simba anachukua vyote.
Simba anaenda kubeba.
Nao tunazungumza CAF Champions League kwenye hatua ya robo finali. Umeelewa? So haya yote Prince anayaona. Ni kama wakati fulani hivi tunazungumza kuhusiana na vilabu vya Tanzania kutamani kushinda CAF Champions League. Unaona ugumu kwa sababu Simba na Yanga hawezi kuendelea kuwa na mchezaji mzuri, sawa? Wakati Afrika hapa kuna timu kama Ahli, kuna timu kama Mamelodi. Yaani hao hizo timu haziwezi kukubali kuendelea tu kwamba wao wapo, alafu Tanzania Simba na Yanga kuna mchezaji mzuri, eventually watamchukua. Ndio hicho ambacho kinatokea kwa Azam FC kwamba wao wana mchezaji mzuri ambaye huyo mchezaji Kariakoo hayupo
Yeah. Hayupo na wana struggle kumtafuta mchezaji wa aina hiyo.
na wanasema kumtafuta, unaelewa? So lazima tu ataenda, umeelewa? So pamoja na hizo factor, lakini hii factor ya yeye kuwa hana maelewano mazuri na kocha Dabo, sawa, ni moja kati ya hizo factors ambazo zinachochea sababu ya yeye Prince kutamani kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC.
Ndio. Yeah. Kutokana na mahitaji ambayo wako nayo katika safu ya ushambuliaji.
Let's go kwenye performance ya hizi timu mbili.
Sawa.
Young Africans wamefunga magoli mengi kwenye ligi kuliko ni Simba, si ndio?
Ndio. Magoli ambayo hayajafungwa kwa asilimia kubwa na washambuliaji, yamefungwa na viungo.
Whatever the case, lakini whatever the case, Yanga wanaongoza ligi, wamefunga magoli mengi kulikoni Simba.
Ndio.
Hivi kama tukiweka kwenye mzania wa mahitaji, sawa, kati ya Simba na Yanga nani anamhitaji Dube zaidi kulikoni mwenzake? Yanga anaongoza ligi, amefunga magoli mengi kulikoni Simba.
Okay. Sawa.
Tukiweka kwenye mzania wa uhitaji, sawa, kati ya Simba na Yanga nani anamhitaji zaidi Dube?
Kwa maana ya magoli tunaweza tukaenda na Simba, lakini kwa maana ya aina ya wale ambao wanafunga hayo magoli tutaenda na Yanga.
Sasa kwa sababu goli sana funga,
Sababu Yanga anahitaji mshambuliaji Wilson Oruma, hiyo iko wazi tangu alipoondoka Fiston Mayele bado ana struggle na hakuna njia nyingine kama ulivyozungumza mwanzoni, mchezaji ambaye hakuna vilabu hivi viwili vya Kariakoo visihitaji huduma yake ni Prince Dube.
ndio maana nikaweka asilimia ya uhitaji, sawa.
Kwani wewe unaonaje yani Wilson?
Yani
Wakati mimi nimeshakupa majibu yangu.
mimi yani unajua mimi wasiwasi wangu ni kwamba why imewekwa kwamba Yanga wao wanamhitaji zaidi na ni kama wanataka kuikomoa Azam, na kati ukiangalia statistically pengine Simba wana uhitaji zaidi wa Dube kuliko ni Young Africans. Yani mimi hapo ndo swali langu lilipo,
Ndio.
si kama nimeeleweka.
Nakuelewa.
Yani why inawekwa hivyo kwamba Yanga wao ndo wenye uhitaji zaidi na Yanga wao ndo wanaonekana kama wanataka kuikomoa Azam FC, na kati ukiweka kwenye mzania wa takwimu Simba wanaweza kuwa na uhitaji mkubwa zaidi kwa namna timu yao inavyocheza kwenye idara ile ya ushambuliaji, sawa, na namna ambavyo wanashindana kwenye ligi.
Ndio.
Inawezekana Simba wana uhitaji zaidi wa Dube kuliko ni hata Young Africans.
Sawa, jambo kubwa ni tusubiri na kuona Wilson, kwa sababu bado fukuto hili ndio kwanza linaanza na tutakwenda kushuhudia mambo mengi ambayo yanazungumzwa kwa wakati huu hapa, lakini tujiulize swali la mwisho Tigana, wakati Wile ameleka hili swali, sehemu gani sahihi zaidi kwa Dube, Simba ama Yanga? Wapi ataenda kushaini zaidi endapo haya madili yatakuwa ndani kwa kile ambacho kinazungumzwa?
Sasa ngoja nataka tuniongee kwamba that's one brilliant.
Ngoja ngoja, ehe, sawa.
Yaani swali wewe usingeliuliza.
Ungeondoka hapa kwenye seti.
Ah, sio ningeondoka baada ya kipindi mimi ningekuua.
Unge
Yaani kwenye huu mjadala ni swali hilo linakosekana vipi yani?
Yaani lina sawa. Shukrani sana Wilson. Tulimalize hili Tigana, wapi sehemu sahihi kwa Prince Dube, Simba ama Yanga?
Naam. Kwa zile timu za Kariakoo zote kwake ni sahihi kwa asilimia kubwa akicheza, kwa maana sana iangalia play style yake, kwa sababu haidependi midfielders. Dube anafunga magoli yote ambayo yapo kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio.
Ukiwa unategemea idara ya midfield kukuchezesha pale mbele ndio ufunge, basi Yanga kungekuwa kwa kuko sahihi, kwa sababu wana viungo wengi wazuri ambao wanaweza kuchezesha kwa wakati uliopo. Lakini nje ya hivyo Dube kama Dube, timu zote za Kariakoo anaweza kuwafungia kwa sababu ana magoli, anaweza kujitegemea sana kwenye kufunga kwake. Kwa mfano, unakumbuka wakati fulani nafikiri kina Yondani alikopo Yanga, kuna goli anawafunga Uhuru, sijui kama unakumbuka nzuri, na mgonga mgongoni, Yondani linavyorudi anaunga umeme, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Sasa ni magoli ambayo hapasi na midfielder.
Okay.
Mshambuliaji huyu mwenye uwezo wa sampo hiyo anacheza timu yoyote.
Sawa.
Anacheza timu yoyote.
Kwa hiyo popote pale akienda sawa.
Tena kama akienda Kariakoo nyongeza yangu kwake
Kariakoo ipi sasa? Jangwani, Msimbazi?
kote kuili, akienda Yanga Dube atafunga goli 15 plus kwenye msimu wa mechi 30. Akienda Simba atafunga goli 15 plus. Ikitokea dili hiyo imekwenda hivyo, hakufunga hizo goli na amecheza throughout the season, njoo mpo wangu nitakupa zawadi.
Wila unasemaje? Jangwani, Msimbazi?
Mimi niko na Mpwa Ticha Tigana kwamba ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye hivi vikosi vyote viwili, na nakubaliana naye sawa kwenye hizo takwimu ambazo amezungumza kufunga 15 plus goals, kwa sababu unajua sometimes Azam FC kwa nature ya timu yao unaweza kukuta wameanza msimu vizuri, baada ya mechi 10, 12 Azam FC wametoka kwenye mbio za ubingwa. Umeelewa? Sasa inawezekana hata ile motivation personal ya mchezaji huwa inakufa, lakini anakwenda Kariakoo ambazo timu ambazo zinakwenda kwenye ushindani wa ligi mpaka kwenye mwisho wa msimu. Umeelewa?
Ndio.
So mchezaji anakuwa motivated msimu mzima. So hizo goli ambazo anazungumza Mpwa, mimi sina wasiwasi kabisa kwamba Dube ana uwezo wa kuzifunga.